Endeleeni kutoa elimu hiyo ya vikongwe kutokuuawa, ya watoto kutoumizwa, ya albino kutoonekana kwamba ndio dawa ya kupata utajiri na kadhalika na kadhalika, kwa sababu serikali haiwezi kufanya kazi peke yake isipokuwa inawategemea wadau na wadau wakubwa kama nyinyi. Mwezi wa 8 mwaka huu tarehe 23 tutakuwa na sensa ya makazi na watu. Tuhakikishe kule nyumbani tupo, baba upo, mama upo, watoto, ili tuweze kuhesabiwa. Tunataka tujulikane tuko wangapi, ili huduma za kiserikali zinapokuja, lakini huduma pia za wadau wetu zinapoletwa, tujulikane tuko wangapi. Mkiwa mko 100 alafu hamkutoka wote au hamkushiriki kwenye kuhesabiwa, mkahesabiwa tu 50 wakati mko 100, ile huduma ambayo inayotaka kuletwa na serikali haitakidhi vigezo ambavyo viko katika maeneo yenu. Lakini mtakapotoka mkahesabiwa, vigezo na huduma zitakuja kama kwa wakati.
From 2013 we came here. We started Mahubiri, our Tabligh activities. We started sending our missionaries and Muallimin to educate the people, because what we believe, all the religions are from Allah the Almighty. There is no religion in this world which can encourage people to do wrong things or nonsense things in the society. Anybody, even he is a Christian or he is a Muslim or he belongs to our community, as long as they are going to educate themselves about their teachings, they can be good human beings, they will be good citizens. And this is actually what we are trying our best in these regions as well. Alhamdulillah, since 2013, within Shinyanga, approximately we are able to get our members in 100 villages, just within Shinyanga. And I can assure you, because Ahmadiyya Muslim community is a worldwide community.
Tujitokeze katika sensa ili kila mmoja ahesabiwe, serikali yetu iweze kupanga makundi kwa makundi na kupata maendeleo kwa ujumla.
Wananchi wote na waumini wote tuliohudhuria tuwe tayari kwa ajili ya kuhesabiwa.